Bana, nikushukuru sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ili kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Kubwa zaidi bana, kwa siku ya leo, kama umepita kwenye Instagram ya Harmonize, hope kwamba umekutana na hii story ambayo inamuhusu Harmonize. Bana, tukumbuke sasa hivi Harmonize anafanya vizuri zaidi na albamu yake ya Visit Bongo ambayo ina mikwaju takriban 14. Sasa kumbuka albamu hii bado hajaachilia video kwa nyimbo zote, yani kuna baadhi ya nyimbo bado hajaziachilia video zake. Sasa kwa siku ya kesho tegemea kukutana na video mpya kutoka kwa Harmonize, na nyimbo hii au video hii hapa inatoka kwenye nyimbo namba 13 kwenye albamu hii hapa ambao kaimba Harmonize, ambao ni remix ya Single Again ambaye kamshirikisha Mkozanaza bana, ambaye leo Harmonize kwenye Insta story yake ameandika bana kwamba tegemea bana kukutana na video mpya. Kama unavyoona hapo ameandika new in the morning Visit Bongo Nkosazana Daughter bana kwamba tegemea kukutana na video mpya bana kutoka kwa Harmonize kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba Harmonize anazidi kufanya vizuri zaidi na albamu hii inazidi kusikilizwa na inafanya, na ni moja kati ya albamu ambayo inaenda sana kwa sasa hivi. Harmonize ana albamu jumla ya albamu 4, lakini ni moja ya albamu yake ya mwisho na inazidi kufanya vizuri. Ameipa jina la Visit Bongo, na hii aliweza kuachilia baada ya yeye kuja Bongo bana, alivyotoka kupokea zile tuzo ambazo aliweza kupokea tuzo 3. Kwa hiyo kwa siku ya kesho, hii ni break news kabisa. Kwa hiyo kwa siku ya kesho bana, tegemea kukutana na video mpya kutoka kwa Mr. Yao Yao Jeshi bana. Nini maoni yako juu ya hili? Tukumbuke kuna video nyingi ambazo alisha kuzitoa, lakini kila siku tunaona ubora na utofauti wa nyimbo zake. Wanategemea kuona nini kwenye video ya Harmonize ya Single Again, hiyo remix ambayo kamshirikisha Nkosazana bana? Mimi nitasoma ujumbe wako hapa chini, lakini endelea kucheki, lakini pia endelea kusubscribe na kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuona taarifa zetu mbalimbali tunazokuwekea humo ndani. Hii ni BM Mbasha TV na hapa ni nyumbani kwa burudani.